Tunapojaribu kuangalia muda tunaoishi, kuna jambo tunaliona katika kile kitabu cha Mathayo 24. Anazungumzia mojawapo ya matukio anayoelezea ambayo ni kukaribia kwa mwisho wa wakati, ni magonjwa ya mlipuko. Magonjwa ya mlipuko. Fungu hili wakati naliangalia katika Biblia ya Kiswahili ni sikulipata vizuri, lakini niliposoma katika kile kitabu katika ile version ya King James Version ya Kiingereza, mstari ule wa 24 unaweza ukafungua pamoja nami. Mathayo 24 ule mstari wa 7. Mathayo 24 ule mstari wa 7 inajaribu kuzungumzia matukio ambayo yatakuwa ni mwisho wa wakati. Mathayo 24 ule mstari wa 7. Ule mstari wa 7 inasema, kwa Kiswahili nisome afu nitasema baadaye kwa Kiingereza. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, ufalme na ufalme kupigana na ufalme mwingine. Kutakuwa na njaa, matetemeko ya ardhi mahali mahali. Ule mstari wa 8 unamalizia kwamba hayo yote ndiyo mwisho wa utungu. Lakini naposoma toleo lile la Kiprotestant, King James Version, kuna neno hapa sijaliona, inasema there shall be famines, pestilences. Hapo ndipo somo letu lilipo, pestilences, ambapo kwa lugha inayotumika sasa huu ugonjwa pandemic, pestilences, kwenye Biblia ya Kiswahili nashindwa kuiona. Anasema there shall be famines, pestilences, earthquakes in diverse places. Manake mahali mahali. Manake huu ugonjwa, magonjwa haya yanapokuwa yakienea dunia nzima kama ilivyo sasa, ni ishara kwamba Kristo amekaribia kurudi. Lakini tunapata jambo moja kwamba ule mstari wa 8 unasema kwamba all these are beginning of sorrow, kwamba haya yote ni mwanzo wa utungu. Kwa jina lingine tunaweza kusema it is the beginning of the end, yani ni mwanzo wa historia ya mwisho. Manake mimi na wewe leo hii tunashuhudia matukio ambayo ni matukio ambayo yanaelekea mwisho wa wakati, matukio ambayo yanaelekea mwisho wa wakati. Lakini tunapojaribu kuangalia kanisa hili la LAODIKIA, kanisa hili la LAODIKIA, hali yetu ni vipi? Mtumishi wa Mungu Nabii Ellen G. White anapoliangalia kanisa katika siku hizi za mwisho, anasema jambo moja. Anasema jambo moja. Nitasoma katika kitabu kile cha Christian Service ukurasa wa 41, anasema ni maelezo mazito sana ninayotoa kwa kanisa kwamba hakuna hata mmoja kati ya watu 20 ambao majina yao yameandikwa katika vitabu vya kanisa aliye tayari kufunga historia yake duniani. Nao kwa kweli watakuwa kama wasio na Mungu wala tumaini duniani, kama vile wenye dhambi wa kawaida. Hili ni jambo la hatari sana. Mama White alipoliangalia kanisa katika siku za mwisho, katika kipindi hichi ambapo tunapitia mfadhaiko mkubwa, anasema alipoangalia watu 20 hakuona hata mmoja. Hakuona hata mmoja ambaye anafanya maandalizi kwa ajili ya kufunga historia ya dunia. Je, mimi na wewe katika hali hii sasa ninawezaje kusimama peke yangu? Je, ninapokuwa nyumbani siku ya Jumatano, je, nitaendesha ibada ya maombi? Nitaendesha ibada ya maombi kama ilivyokuwa wakati ule tunakuja hapa kanisani? Je, siku ile ya Ijumaa wakati wa ufunguzi wa Sabato, je, ninapokuwa nyumbani ninaweza au ninafanya utaratibu nikiandaa Sabato kama ilivyokuwa kawaida nikija kanisani? Hii ni hali ya hatari sana. Nabii mtumishi wa Mungu alipoangalia hali ya kanisa, Kipindi kile tulikuwa tunahimizana. Sasa hivi hakuna anayekuhimiza. Unakaa we mwenyewe ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini kwako, ukiwa shambani kwako, ukiwa katika shughuli zako. Ni wewe mwenyewe ndio unatakiwa kujiongeza kwamba leo ni Jumatano ya maombi. Leo natakiwa nitenge muda nimkumbuke Mungu wangu katika maombi. Fursa hiyo mimi na wewe tunayo. Mimi na wewe tunayo. Unaweza ukaamua hata kama ni ile siku ya asubuhi kabla hujaondoka, ukahakikisha hujaenda katika majukumu yako, siku ile ya maombi ukawa na programu ya maombi. Kama ni nyumbani, yanapofika yale masaa ambayo kawaida tumekuwa tukifanya ile kuanzia mida ya saa 11, ukawa na utaratibu wa maombi, ibada ikaendelea kama kawaida ukiwa we mwenyewe nyumbani. Katika hichi kipindi ni kipindi ambacho cha hatari sana, kipindi ambacho ibada imekuwa ibada ya pamoja hivi ni changamoto. Unaweza ukaona mataifa mengine, pengine ujumbe huu wangeweza kuuelewa sana, mataifa ambayo yanapitia kitu kinaitwa lockdown au karantini. Mataifa haya yanaelewa ni namna gani huu ugonjwa umeweza kutikisa hasa katika imani yao. Lakini katika janga hili ambalo tunaona maelfu na maelfu wanakufa, Mungu ana kusudi gani? Mungu ana kusudi gani katika majanga haya? Mungu ana kusudi gani katika kanisa la Laodikia katika majanga haya? Nitasoma katika kitabu cha matukio ya siku za mwisho, Last Day Events. Anasema Mungu huziruhusu hukumu hizi kuja ulimwenguni ili ulimwengu uweze kusikiliza na wenye dhambi watishike na kutetemeka mbele zake. Anasema ni njia mojawapo ya kuamsha hisia za wanaume na wanawake. Mungu anaruhusu majanga haya ili ulimwengu uweze kutishika. Anasema njia hii ni ya kuamsha wanawake na wanaume. Mimi na wewe kupitia janga hili la korona tunaweza kuamshwa. Lakini sio kuamshwa tu. Wengi wanapoteza maisha. Wengi wanapoteza maisha. Taifa la Marekani mpaka leo hii ndilo taifa ambalo linaongoza kwa vifo vya ugonjwa huu wa korona. Watu zaidi ya milioni, watu zaidi ya 75,000 wameshafariki mpaka sasa hivi taifa la Marekani. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini mataifa ya Ulaya wanafariki sana kuzidi mataifa ya nchi za Afrika. Ukiangalia namna gani maasi yanavyoendelea, namna gani uvunjifu wa amri za Mungu unavyoendelea katika mataifa haya, japokuwa wao unaweza ukaangalia kimiundombinu ya afya wako juu zaidi ya sisi. Sisi Afrika kwa namna fulani tumekuwa ni watu ambao ni duni, lakini tukimtegemea Mungu zaidi kuliko wao. Tunatambua uwepo wa Mungu, na kwa kutambua uwepo wa Mungu, Mungu ameendelea kutulinda, Mungu ameendelea kutukinga. Angalia kule Amerika, kule habari ya ushoga kule ndio kwenyewe. Habari ya ndoa za jinsia moja kati ya mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke ndio imepamba moto. Na hawa watu wanajaribu kutuletea sisi kwetu kwa Afrika. Lakini tunashukuru baadhi ya nchi za Afrika, baadhi ya wakuu na viongozi na marais wamekuwa wakilikemea hili jambo, na Mungu anatambua hilo. Na Mungu anatambua hilo. Katika kipindi hichi cha janga hili la korona, je, hisia zako na hisia zangu zimeweza kuamshwa? Hilo ndio jambo la kujiuliza kama Mungu anavyosema. Lakini jambo lingine, Mungu anapotumia wakati huu wa majanga kutuamsha, wapo watu wengi wanaofariki, wapo watu wengi wanaopoteza maisha. Jambo moja ambalo shetani analifanya katika majanga haya ni kwamba wale wote ambao wanaokufa wakiwa hajajiandaa, kwake yeye inakuwa ni furaha, kwa sababu tunaposoma huduma za hekalu na yule mbuzi wa Azazeli, ndivyo itakavyokuwa Mwisho wa wakati shetani atakapohukumiwa. Wale wote ambao hawatatubu, wale wote ambao hawatatubu, ule mzigo utakuwa haupo kwake. Ila wale wote ambao ni watumishi wa Mungu wanaotubu, mzigo ule utaelekewa kwa shetani. Maana yake nini? Katika kipindi hichi cha janga hili la korona, ni wakati wa kumkaribia Mungu zaidi. Ni wakati wa kusogea karibu zaidi na Mungu.